Harakati za Mwaikenda zinakuletea baadhi ya mambo yaliyojiri katika kikao cha Waziri wa Kilimo Hussein Bashe na wadau wa kilimo wanaohusika hasa na uuzaji wa pembejeo zikiwemo mbegu, viuatilifu na mbolea kilichofanyika jijini Dodoma. Hapa nakuletea mmoja wa wadau wakubwa wa tasnia hiyo, Matuyani Laiser, akielezea jinsi alivyofurahishwa na yaliyojadiliwa kwenye kikao hicho na anavyoiendesha biashara yake.
Kwa majina naitwa Matuyani Loipotok Laiser. Mimi ni mmiliki wa kampuni ya Matuyani Agrochemical Company Limited. Mimi ni mdau wa sekta ya kilimo. Leo tumehudhuria hapa Dodoma katika mkutano wa wadau wa kilimo. Tulikuwa na waziri wetu wa kilimo ndugu Hussein Bashe. Tumejadiliana mambo mengi, mojawapo ni jinsi ya kusambaza mbegu za ruzuku, aina ya mbegu za mahindi za ruzuku. Ametufundi kwamba hii system ni nzuri, ina faida kubwa sana kwa wazalishaji na wasambazaji. Kwa hiyo tumemuelewa kwamba mfumo huu ni mzuri kwa Watanzania kwa sababu inaweza ikawafanya wakulima wa Kitanzania wakatambulika, na baadaye baada ya kutambulika itawawezesha wakulima wa Tanzania kuuza mbegu na mazao yao kimataifa bila kuwa na changamoto aina yoyote. Pia ameshauri tuweze kuunda grupu hizi, vikundi vyetu, vyama vyetu ambavyo wanaweza wakatusemea kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo tumenufaika vitu vingi, na amesisitiza kwamba ruzuku hii ni muhimu na tuendelee naye. Kama kuna changamoto tutaendelea kutatua hatua kwa hatua.
Na hapa Laiser anampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuijali sana sekta ya kilimo kwa kuimwagia fedha nyingi katika bajeti.
Mdau mkubwa wa sekta ya kilimo. Kwa hiyo unaweza ukatuelezea huko unadili na nini na nini na unapatikana wapi na wapi ili Watanzania ambao wana uhitaji waweze kukupata.
Kama nilivyotangulia kusema, mimi ni mdau mkubwa sana wa sekta ya kilimo. Niko kwenye sekta hii zaidi ya miaka 15. Mimi napatikana maeneo ya Mwanza, Arusha na Morogoro. Mimi ni msambazaji wa mbegu za aina ya makampuni yote. Mimi ni super dealer wa Seedco Company Limited. Kwa hiyo mahindi zote za Seedco unaweza kupata kwa Matuyani. Mahindi zote za DK ambao ni buyers unaweza kupata kwa Matuyani, unaweza kupata Aminika, unaweza kupata Lubango. Kwa hiyo mimi natambaa Tanzania nzima. Pia tunauza viuatilifu vya makampuni mbalimbali na za kwangu ambao nimesajili mimi. Pia unaweza kupata kwa Matuyani.
Labda una maoni gani kuhusiana na serikali inapokuwa ikijitoa sana katika sekta ya kilimo, na kama unavyoelewa Mheshimiwa Rais amewekeza nguvu sana kwenye sekta ya kilimo?
Mimi nampongeza mama yetu Mama Samia kwa sababu kwanza ukiangalia alianza na ruzuku ya mbolea kama waziri alivyotangulia kuonesha takwimu. Ulikuwa watumiaji wa mbolea walikuwa ni kama 300,000 tani, sasa hivi imeenda mpaka milioni 1, tani milioni 1. Kwa hiyo ni mafanikio. Na hivi vitu tunategemea hata kwenye ruzuku ya mahindi wakulima watapata mbegu bora, watanufaika na bei bora, na pia mazao yataongezeka na chakula itapatikana nchini.
Labda unazungumziaje, ameshatoa tamko kwamba hivi sasa inabidi kilimo kiheshimiwe, wahudumu kwenye maduka ya kuuza pembejeo wawe na angalau kuanzia cheti, diploma na degree. Wewe hilo unalichukulia?
Mimi nalipokea kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye kama maduka yangu wote nimewaajiri hao. Kwa hiyo ni vizuri sababu mtu ambaye hajasoma hana utaalamu wa kilimo, hana utaalamu wa viuatilifu, hata mshauri mkulima ipasavyo. Kwa hiyo mkulima ataenda kutumia viuatilifu kwa njia ambayo sio sahihi, ambayo italeta madhara baadaye kwa mlaji, hata yeye mwenyewe kwa kuunguza labda mazao na kuharibu mazao yake.
Na ile swala la kuwafungia baadhi ya maduka ambayo na kwa kasoro mbalimbali, na hivi sasa amewafungulia na ametoa siku 7. Je, hilo wewe unalizungumziaje?
Mimi nilipokea Nilipokea kwa sababu hakuwa na nia mbaya kwa wafanyabiashara. Nia yake ni kwamba sisi wafanyabiashara wa viuatilifu au maagrodila ili tuweze kufuata utaratibu, na ametoa siku mbili tumefuata utaratibu, amefungua. Mimi naona ni sawa tu.
Unatoa wito gani kwa wafanyabiashara wenzako?
Mimi natoa tufuate utaratibu, tufuate taratibu serikali, kama tufuate utaratibu serikali inavyotuelekeza ili tuweze kufanya, kwa sababu serikali wana nia nzuri na sisi, na hataki kumuua mfanyabiashara, hataki kumdhulumu mkulima. Tufuate utaratibu ili mkulima aweze kufaidika.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwekenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.